Hey,
Mganga, mimi nimekuja tena. Kweli umenisaidia, madanga napata hela, maisha mazuri.
We
Ndio mganga.
niambie koma. Unapata madanga kama wote.
Sana.
Labda nikupe siri kidogo. Mimi nimerisishwa hizi dawa na bibi yangu, nimerisishwa mizimu na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa gwiji wa magwiji, alikuwa kigagula. Bibi yangu alikuwa anategemewa huko kwetu kijijini Morogoro, mpakani mwa Mbeya, pembezoni mwa Iringa. Yule alikuwa anategemewa bibi yangu. Pakiwa na mafuriko, maji yamejaa, watu wanahangaika. Bibi yangu alikuwa anaitwa, yeye anayanyonya maji na makalio, panakauka kau kau. Mimi hatari, nimelisi kwa bibi. Na ukiniangalia kiunoni na shanga, nimepewa shanga ya Maimuna.
Sawa mganga. Sasa mganga, mimi mume wangu sasa hivi ndo ananisumbua. Yaani nataka unipe dawa akae atulie na mimi, yaani asiwe tena malaya, manake ni malaya sana, hatulii. Nataka atulie, awe ananisikiliza mimi tu kila nitakachomwambia.
We unataka umtulize? Hilo tatizo dogo. Mimi nina dawa inaitwa mtulize mtulize. Atatulia kama maji ya mtungini. Lolote unalosema yeye anaitikia, chochote unachosema atakufuata. Atakuwa kama mzukule, kama zombi za mwamwa. Ngoja nikupe dawa. Hilo tatizo dogo. Umeiona hii? Hii dawa inaitwa mtulize. Tumechanganya na usembe, unga unga wa usembe. Hii ukimpaka usoni anatulia, utakachomwambia anaitikia, lolote unalosema anakufuata. Mumeo anakuwa zombi, anakuwa za mwamwa.
Sawa mganga.
Kamata hii dawa, ila ina masharti. Inatakiwa usiku wa manane, akilala unamvizia, unampaka usoni, huku unanuia. Sawa?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Ukweli bwana, mizimu yako unyama sana.
We.
Yaani swala ambalo nilikuwa natarajia lifanyike basi limefanyika kwa 100%. Kwa sababu wananisumbua. Unajua? Wananisumbua wanawake kibao wenye pesa wanamiminika hivi ninavyokuambia, nikienda baa bia nakunywa mimi situmii hela.
Hii.
Yaani mpaka nakuelekea kunaona hadi wanafunzi naona wananikitembea hivyo wananitolea macho, napendwa. Yaani wananitaka, mpaka naona kabisa kwamba sasa hizi fujo. Aise, unyama sana, mizimu yako unyama.
We una bahati au una kismati. Hiyo dawa nilikuchanganyia na dawa moja inaitwa gusa unate. Wakishoboka wakikugusa tu wananata, ila neng'eneka tu na miuno ya uzazi. Angalia usije kufa na kilo 2. Kuna mwenzio alikuja nikampa hiyo dawa, akawa anapendwa na mademu, wanamshobokea. Akienda gesti tu wanawake wanatoka nduki, wanamkimbia. Kila akiingia nao chumbani wanamkimbia. Kumbe ana mkono wa sweta. Hajatailiwa.
Aise.
Govinda yaya yaya.
Mizimu yako unyama sana, unyama. Sema sasa pale kuna issue moja hivi. Mimi hapa hivi hivi nilivyo msafi kwamba mademu wananishobokea wananipa hela na nini. Lakini sasa nilikuwa nataka mke wangu. Mke wangu sasa nilikuwa nataka atulie kwa sababu mke wangu naye mtu wa kutoka sasa hivi. Anatoka sana. Yaani muda mwingi simu zinaita. Sasa nilikuwa nataka yule nimtulize. Sawa, nimtulize atulie kabisa tuli. Mimi ndio nafanya mambo yangu.
Umeiona hii? Hii inaitwa mtulize. Atatulia kama maji ya mtungini. Kamata.
Kwa hiyo hii matumizi yake inakuwaje?
Hiyo unamvizia usiku akiwa amelala, unampaka usoni, atakuwa ametulia. Zombi za mwamwa.
Kwa hiyo hawezi kustuka usingizini usiku nikimpaka.
Umo nimeweka majini, nimechanganya dawa, atakuwa ana usemi.
Wabaya, binadamu wabaya, wamekosa haya. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wamekosa haya.
Wewe. Mbona ulali?
Nani?
Wewe.
Wewe mbona ulali?
Mimi sina usingizi.
Sasa kama una usingizi na mimi naupataje usingizi? Mwenyewe sina. Alafu wewe ndio unatakiwa ulale. Mimi mtoto wa kiume natakiwa nisilale sana, nilinde nyumba. Na kushangaa wewe kila muda unajipindua pindua. Unataka nini? Unataka nini?
Sio nataka kutoroka kweli wewe?
Nitoroke naenda wapi? Wewe mtoto wa kike usiku manane haulali. Unataka nini haulali? Wakati mimi ndio natakiwa niwe mlinzi wa nyumba. Mimi kuwa macho ni ruksa. Hata Mungu mwenyewe analishabikia hilo.
Sio kweli. Wewe sema hapa kwa nini ulali?
Na mwenyewe natakiwa uniambie kwa nini ulali. Kwanza mimi ndo nina mamlaka ya kukaa macho. Mimi nikilala watu wakiiba, wewe unaweza kumkimbiza mwizi?
Naweza kukwambia.
Sasa unaweza kuniambia lakini mwizi zikishakimbia. Lakini nikimuona mwenyewe naweza nikimbizana naye. Unashinda kulala, unakuja unakaa macho muda wote. Haya. Usiku wote macho unakaaje? Kwa nini ulali?
Wewe mwenyewe hapo ulipo hujalala.
Mimi mtoto wa kiume. Mimi siruhusiwi kulala kama bwege. Nikiibiwa, hata Mungu anaruhusu mwanaume asilale. Kwa sababu mimi nikilala na ikapi sura yangu watu wakiniibia naonekana mzembe. Wewe tukiibiwa basi utapiga kelele tu. Tu mwanamke au ulikuwa Bahamedi?
Sikiza nikwambie. Mimi kusema kweli nimeenda kwa mganga. Nipewe dawa ya kukutuliza kwa sababu wewe siku hizi hujatulia, umalaya umezidi kila kukicha, unanitia aibu mtaani.
Kwa hiyo Umeenda kuchukua dawa ili uniloge. Na mimi nilijua mimi hiki kichwa changu kina vitu. Kichwa changu kina vitu vikubwa. Nikalala hapa. Mimi ni mwepesi kupata usingizi, lakini leo naota mara sio mamba kanikamata, mara nipo kwenye bahari, mara nakimbizwa, mara napigwa mawe. Kumbe wewe ulikuwa unataka kuniwangia. Unataka kuniloga. Sasa ngoja nikupe siri. Mimi mjukuu wa mizimu, utakufa. Utakufa. Mimi mizimu ya Morogoro yananiangalia, mizimu ya Iringa kunaniangalia. Wewe umeshindwa vitu vya kufanya, unaamua kuniloga mimi? Haya, loga. Wewe mchawi, loga. Mimi nilijua tu mwanamke mwanga.
Allah, Allah, Allah.